Mabadiri, mpenzi mtazamaji, wa kanisa la Kikatoliki wameweza kuwataka wapiga kura kutomchagua mwaniaji wa kiti cha urais kupitia kwa chama cha Roots Party George Wajakoyah kwa kuweza kuahidi kwamba atahalalisha bangi iwapo ataweza kuchukua ama ataweza kushinda kiti cha urais kwenye uchaguzi wa Agasti 9.
Ukiona mahali kama vile mmesimama hapo, ati hiyo maua inapandwa hapo for beautification. That's a place which can yield bangi regulated. Na kama ile vitu tuko nayo mikebe ingine imejengwa hapo Nairobi super highway, Tu vitu vingine tumewekwa hivyo, tumaua tumekufa yote. Why do we need that yet our people are dying? Hiyo yote itakuwa ni bangi.
Wajakoyah amekuwa vinywani mwa wengi tangia kuidhinishwa kwake na tume ya uchaguzi IEBC kuweza kuwania kiti hicho cha urais baada ya kuweza kuafikia matakwa yote ambayo tume ya uchaguzi inahitaji ili mmoja aweze kukaguliwa na kuweza kuidhinishwa kuweza kuwania kiti hicho cha urais. George anasema yeye pekee ndiye atarudisha uchumi wa Kenya pahala pake mahala ambapo ilikuwa, mpenzi mtazamaji, na hawezi kupandisha tax, yaani kodi, huku akisema atawanyonga ama atakuwa ni kiboko cha waporaji wa mali ya serikali, huku akisema kwamba yeye atawanyonga wote.
Hao waizi wa pesa za serikali, waizi wa KEMSA, wale majudges waizi ambao wamefanya kesi zinaenda namna yote, nyonga hao, nyonga waizi, nyongeni hao.
Mtazamaji, kitu ambacho kinawafanya mapadiri wa kanisa ya Kikatoliki kuweza kumkataa na kuweza kuwaambia Wakenya kutomchagua Wajakoyah ni kupitia kwa ajenda zake ambazo anasema kwamba atazindua mwezi ujao kama zifuatavyo. Ajenda ya kwanza, ataruhusu utumiaji wa bangi. Ajenda ya pili, ataruhusu ukahaba hapa nchini. Ajenda ya tatu, atapunguza siku za kufanya kazi ya serikali mpaka siku 4. Ataleta kwenye serikali uwepo wa mawaziri wakuu 8. Mpenzi mtazamaji, atauza bangi ili kuweza kulipa deni la Kenya ambalo tunalo, mpenzi mtazamaji. Ajenda ya mwisho ni kwamba elimu pamoja na matibabu yote yatakuwa ni ya bure. Angalau tunaweza kusema kwamba hii ajenda ya mwisho ina zidi kueleweka, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo mi nami ningependa niweze kukuuliza kwamba mtazamaji wa Sam TV, je, unadhani kwamba bangi inafaa kuhalalishwa hapa nchini Kenya? Na kama unaona kwamba inafaa kuhalalishwa, ni kwa sababu ipi ambayo unaona kwamba inafaa kuhalalishwa? Ingekuwa ni mzuri ama ingekuwa ni vizuri, mpenzi mtazamaji, uweze kutoa mchango wako kwenye commenting section hapo chini ili tuweze kupata maoni yako, na kuomba tafadhali, kama hujaweza kupiga subscription, uweze kupiga subscription ili wakati ambapo tunaweka video ama wakati ambapo tunapakia video ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification. Nashukuru.